Mwaga maji.
Habari Mwananchi.
Wewe.
Waliotumwa na afande wakutwa na kesi ya kujibu.
Naam. Alhamdulillah.
Wale waliotumwa na afande, wale vijana wetu
Mm. Mm.
Mi sio wa kwangu.
Wow, vijana wako wewe.
Miaka sijui na watu.
Mimi sitaki.
wale vijana
Ewa.
Hapo sawa.
Hapo sawa.
wale kina Nyundo wale,
Wale jamaa.
wale jamaa wale mnaowasikia sikia wale.
Ndio. Ndio.
Sasa mahakama imewakuta wana kesi. Sasa magazeti yote leo yameandika habari, leo limeandika washtakiwa kesi ya binti wa Yombo
Ndio.
Mm.
wana kesi ya kujibu. Na wiki ijayo tu shughuli wanaanza kwanza kujitetea.
Mm.
Maana ukiona kesi manake unaanza kujitetea sasa.
Hiyo sasa inatiririka tu.
Eh.
Bwana tuambie,
Huwa ina flow haraka sana.
Au asubuhi
Mm.
haya tuambie ilikuwaje?
Mm.
Wewe ilikuwaje tena
ushahidi umejitosheleza mpaka uwe na kesi ya kujibu.
Sasa jitetee.
Ina maana tayari.
Wewe unataka kupangua tu.
Mm.
We kazi yako kupangua
Kupangua.
Bas.
Wewe unapelekewa moto wewe pangua.
Maka unaweza kusema oh, unajua mimi sikuhusika.
Eh.
Haya, ile
Oh, nilikuwa nimelewa.
Eh.
wewe nilikuwa nimelewa, si ile
Kwa hiyo wewe ndio wa kwanza kulewa nchi nzima hii.
Sikio nilivuta sana.
nilivuta sana msuba.
Sasa sisi leo tunakuburuza.
Shisha.
Wewe si ulivuta? Leo sisi tunakuburuza. Kuvuta na kuburuza ni jambo moja, ila hii moja hii inaweza kukutoa mpaka vidonda.
Mm. Ya kuburuzwa hiyo.
Mimi nilitumwa tu na afande.
Aha.
Haya maelekezo.
Sasa haya ni maelekezo.
Kutoka juu.
Haya, sasa ndo tutajie sasa huyo.
Mimi sihusiki
Afande gani?
Sasa hapo
Nyie muulizeni boss.
Afande gani?
afande gani? Sasa hapo ndo linakuja sasa swala lile.
Eh, afande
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 gani?
anaitwa nani?
Kwani hamumjui Nesi na kimeo?
gani? Anaye yumo.
Sawa, yeye ana
Ana
Lakini hapa
kesi nyingine.
kimeo chake cha pembeni.
hatujaambiwa kama afande ana kesi ya kujibu.
Hata yeye
Tumeambiwa vijana wana
vijana.
Ya afande inaendelea upande wa pili kule.
kesi.
Yeye na upande wa pili. Sasa huku sasa afande si atatajwa huku.
Eh.
Huku hawa kibano hao sasa tueleze wewe unajua sisi bwana tulikuwa tumetumwa tu.
Tutamtaka huku.
Nani aliwatuma?
Na mimi hawa vijana ningekuwa
Maka mlisikika hapa mnasema bwana amuombe radhi.
afande.
Afande.
Kwa hiyo afande akiitwa naye anakuwa shahidi pale.
Mm.
Kwani hajatajwa katika mashtaka huko.
Akiitwa naye anakuwa shahidi.
Aje kuchukua radhi yake. Kizimbani.
Hivi hakimu anaweza akawauliza swali wakati binti ameomba maji.
Hakimu hawezi kuuliza.
Hawezi kufika.
Yani kwenye maulizo ulizo pale.
Hakimu haulizi.
Pale yeye hakimu anaandika tu.
Hakimu yeye ni kusimamia kwamba
Anaandika tu. Okay.
Anasikiliza huku.
wanaoendesha wale yani mawakili wanatenda haki, wanafuata kanuni za mahakama.
Okay, mwendesha mashtaka. Okay. Aha.
Yani hakimu ni kuhakikisha kwamba taratibu, kanuni za mahakama zinazingatiwa.
Zimezingatiwa.
Yeye anasikiliza na
Aha.
Usilete usitokee ujanja ujanja,
anaandika.
Ujanja ujanja.
kusitokee kupindishwa.
Kwamba wale
Hakimu ni msimamizi pale.
Kwa hiyo
Yeye anasikiliza.
waendesha mashtaka swali lako.
yule wakati anaomba maji kwa nini hamkumpa? Au je, mlimpa?
Hilo hapa.
Make video si fupi.
Video fupi.
Maka anaweza kusema bana tulimpa lakini hatukurekodi.
Hao wana sheria sasa, wakati analumbana ndio waga
Huko haiendi huko. Hao na sheria.
Sasa yeye
analete,
Ona wakati wanalumbana.
ndio yuko
wanaulizana ulizana, wanakuuliza maneno ya kukuzungusha zungusha, uje ujichanganye tu sehemu wapite na wewe.
Hizo shughuli za yaani hakimu yeye anasema hilo swali
Hilo
Hakimu yeye na anaweza
hapana.
swali hapa anapangua.
akalikataa hakimu.
Hiyo hapana, hiyo hivi,
Hakimu anaweza akalikataa.
Eti kwamba wanakuzungusha
jibu.
Au mwanasheria anaweza kusema objection.
ujichanganye.
Hutaki kujibu unaambiwa jibu.
Uingia.
Eh?
Unaambiwa jibu.
Ya mimi siwezi kujibu, hakimu anasema hapana, jibu.
Jibu.
Anakushtaki kwa hakimu, hakimu hataki kujibu, anasema jibu.
Anakuchongea kwa hakimu.
Au hakimu anasema hilo sio swali, swali rekebisha swali.
Kwamba hilo
Eti anakuchongea hakimu hataki kujibu.
Ndio kazi ya hakimu. Na kuchukua memo 2 3.
Kwa hiyo naomba sana hii kesi, sisi tupo hapa tunaisubiri kwa hamu kama Watanzania.
Tunaisubiria kwa hamu na
Sasa pale ndio itanoga sasa.
Hapo eh?
hatua hii sasa.
Yaani hatua inayofuata ndio sasa mtu anakusikia details. Na kama inategemea utaratibu utakuwaje.
Mm.
Kama wataruhusu iwe au kutokana na mara nyingi kesi kama hii ilivyokaa, kulinda utu wa mtu inakuwa ni ndani.
Iwe public au inakuwa in camera.
Inakuwa ndani.
Inakuwa haitaruhusiwa for public.
Akija yule shuhuda mwenye X, XY, ndio mimi naona yeye ndio awekwe ndani.
Mm. Lakini nyingine kesi wakati
Hawa
Kwa sababu unajua saa nyingine sijui mimi nasema tu mawazo yangu, sijui tutajua wakati mwingine. Sababu najua ni ina details ambazo wakati sasa zikazungumzwa zikaleta ukakasi
Mm.
ukakasi, kweli.
Mm.
Hilo ndo mashaka yako.
Mm. Mm.
Hata mimi naiona.
ambayo inazidi kumfanya mtu ambaye ana au yule alitendewa akazidi
Anasikiliza pia naye au aliyetendewa akawa katika
Mm.
yaani jamii ikapokea da.
mazingira magumu.
Kumbe.
Sababu wale kuna vingine waenda hajarekodi. Na alikuwa na chupa chupa pale.
Na jinsi ambavyo wataulizwa kusudi useme inaweza kaleta inakuwa mbaya kweli kweli.
Na kama wameweza kufanya vile, na pale walikuwa na vifaa mbalimbali, walikuwa na chupa pale.
Naona vitu ni vingi.
Vitu ni vingi.
Kwa kweli
Kwa hiyo inawezekana yeye mwenyewe muhusika akaona kwamba bora ya hivi ambavyo vilivyoonekana na vinavyojulikana kuliko kama kuna vingine tena labda.
vile ambavyo havijajulikana.
Na uhakika ni mengi sana.
Sana. Kwa uvutaji ule bangi wa hadharani.
Lakini mzee, ile ni bangi au sigara?
Sigara wapi bwana wewe?
Kweli eh? Habari.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.